Sema television, hata nimekumbuka mara ya kwanza mimi kuona television, nikiwaambia nilikuwa na umri gani, mtanichekelea, sitaki kusema saa hii, hapo baadaye nitasema. Kuitazama hivi kuona, nilikuwa nashindwa ni nini picha zinafanya, na zilikuwa black and white, vijana wa jana mnajua, na ilikuwa moja tu kwa kijiji, Sonko moja wa area hivyo hivyo. Acha siku hizi nyinyi vijana mmeanza maisha mazuri mazuri sana. Yaani hakuna kitu ambacho ukiwa mtoto unaanza na vitu vyote. Hata kiatu. Ukiuliza watu wengine hapa watakwambia mimi kuvaa mara yangu ya kwanza kabisa kiatu nilikuwa na umri huu ama nikiwa class gani? Nilisikia naibu wa rais William Ruto alisema siku moja katika yale mambo ya kitaifa, mkahawa moja hapa Nairobi, alisema mwaka wa 81, 1981, I think alisema alikuwa class 6, 7, 7 hapo. Ndivyo alivaa kiatu mara ya kwanza. Mara huyu mnaona namba 2 huyu. Na alisema hata bei ile baba yake alinunua. Sasa sijui kama unaweza kukumbuka vitu kadha wa kadha ambao unaweza kukumbuka. Mara ya kwanza kabisa kupanda gari ilikuwa hivi. Mara ya kwanza kufanya hivi hivi. Tuone namna gani kupitia 22106 Twitter handle at Radio Citizen FM. Kabla ya hayo yote nikukumbusha tena, nilikuwa nikivaa slippers combo, but si nilikuwa sitoi, nikivaa asubuhi sitatoa. Nilivaa kiatu mara ya kwanza nikienda high school. Joseph Makumi Munga, governor. Wa? Haya. Horace Aduda, wewe kuona KICC mara ya kwanza Nairobi nikiwa miaka 16, sema kuzuba. Nilipiga picha hapo, hata saa hii nimeiweka kwa frame, nikaiweka kwa ukuta. Unajua ukiangalia hii minara mirefu, majumba marefu haya, unaona kama yanaanguka bwana, lakini mawingu yanatembea, wewe unaona kama ni jumba bwana. JK Rono Gilberto, Kijaba Sogo, Narok County, tuko tuned. Kupanda gari mara ya kwanza Kamau ilinipendeza kwanza vile miti zilikuwa zinakimbia nyuma, na siku hizi hazina adabu juu hazikimbiagi. Alikuwa hivyo hivyo. Sasa mimi Kamau naitwa Caleb Mwanyi aka Suspect number 3. Kamau mara ya kwanza kuona television ilikuwa ya black and white, na tulitumwa posho mill, tukasahau, kisha ikaingia na tuko na unga, ilibidi tukujiwe, sisemi mwaka, nijenge kisiasa. Inakwambia tutoto tunazubaa. Nyinyi watoto ambao umeelewa mijini, labda hii maneno hamtasikia kama inaingia. Hii ni watu ya ucha yote, ikianza na mimi kama Mimi kabisa nakumbuka nilipopanda gari mara ya kwanza kabisa, nadhani nilikuwa klasi. Nilikuwa klasi gani? Hamjui? Ilikuwa class 5 hapo. Class 5 hivi nilijishikilia kabisa kabisa. Pale nilikuwa nimekalia, ilikuwa pick up. Nikashika vizuri sana sana. Sasa ikija kuinama, nilikuwa najipeana kwa Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nafanya tu maombi haraka haraka, kuambia Mwenyezi Mungu sikusudii kuja kwako haraka, lakini hapa hii gari inaenda kuanguka, ikiinama kidogo tu. Mimi nilikuwa nadhani gari haitaki kuinama hata kidogo, inaenda ikiwa flat vizuri sana sana. Wa! Inaona siku mrefu nilivaa kiatu mara ya kwanza nikiingia form 1, sio mimi, mwalimu Bernard Hamati. Kufika shuleni sikuwa comfortable nayo. Jioni nilirejea home kama nimezibeba mkononi. Ilinichukua time kuzoea. Ila ngwambia sasa, mimi kukatiwa makucha na nilikata nikiwa class 5, then Chevoite kutoka Solai. Na unaona kama utakatwa kwa sababu ulikuwa umezoea kukata kwa meno. Haya, Brian Ochango, mimi mara ya kwanza kama kusimama kwa debate primo, niliambia kila mtu nyumbani, lakini ilinisaidia nikawa shupavu. Shukrani kwa Musomi Muslim Primary Secondary School. Si usimame kiti bwana. Watu ambao walikuwa watu wa debate kama mimi wanaweza ongea kwa watu wengi sana.
Haya, Kamau mimi naitwa nani? Mara ya kwanza kutajwa kwa redio ilikuwa mwaka 2015. Ulisoma ujumbe wangu kwenye makala ya Porojo. Ni Matoko Vincent wa Budalangi. Ulisikiaje? Nilikuwa haya bwana, hizo ni tweets eh? Tunauliza mara ya kwanza kufanya hiki, kama unaweza kukumbuka, na hiki na hiki na hiki. Si lazima iwe ni mambo ya viatu na nini. Mara ya kwanza ambao unaweza kukumbuka ya kustaajabisha, hata wewe huamini yale mambo ambayo unaweza kuyakumbuka. Haya, kujipatia habari motomoto kupitia Citizen News Alert, eh? Ili usiwe unazubaa jamaa wakisema maneno ya siasa kwa mfano, maneno haya ya corona kwa mfano, zile updates. Andika neno news unatuma kwa 22200, news kwa 22200. Haya. Mwalimu yako nimesoma, Mwalimu Bernard Hamati. Hizi ni tweets. Kama mimi naitwa Festus Ajabu. Walai Kamau, hapo mara ya kwanza kufika Egerton University graduation ya Muzai, hapo nilivaa kirasta juu, niliingia boot, nilipatikana nilikuwa na makosa home. Jamaa anasema nini? Festus Ajabu. Haya, swali la pesa usiku wa leo ni hili. Ni nchi gani hapa ambayo haiko barani Afrika? Nchi gani hapa ambayo haiko barani Afrika? Yaani ni nchi ya wazungu kule Ulaya. Okay? Ni nchi ya majuu kabisa ya wazungu. Ni Nigeria ama ni Uingereza? Nigeria ama ni Uingereza? Tuma jibu lako kwa 4009. Haya, tazama kile ambacho umeandika. Okay. Mimi kama nilipoenda Nairobi kwa mara ya kwanza, wakati nilienda kujisaidia huku natafuta majani, nilipoingia tu ndani nilishtuka kuona sahani, nilishangaa kwani ni nchi hii ya Nairobi watu hujisaidia juu ya sahani. Nilitoka mbio kuuliza watu wanisaidie. Ongeri Onkoba, balozi wa Molo. Jamaa alikuwa anatafuta kichaka. Haya, kuna mwingine hapa anasema mimi kama nilivaa viatu mara ya kwanza nilipoenda boarding school class 7, kwa sababu kuvaa viatu public school ungechekwa na isemekane unaringa. Dr. Miguna Miguna anajiita hivyo, of course. Hizi jela yake hawa. Hai. Mimi kama niliona Cartoons Colored TV kwa Chepsoi Kapkenda yenye ililetwa kutoka ng'ambo. Bernard Rono Eternal of Champions, eh? Mara ya kwanza kupanda gari kama ni time kulikuwa na sherehe village yetu, so sisi watoto tukapewa lift some kilometer one away. Colonel Jacob waliambiwa panda gari. Hata mimi ndivyo hivyo hivyo bwana, mara ya kwanza tulipewa lift. Haya, Shadrack Ekasiba, kama mimi mara ya kwanza kupanda gari niliumwa na kichwa sana na kutapika. Kuvaa viatu nilianza kuvaa ya bro aliniachia, ilikuwa ndogo ikaniumiza kisigino, lakini nisitoe. Ila hata mtu alikuwa anavaa kubwa kuliko yeye. Haya, mimi hayo mengine niliona nikiwa mdogo. Viatu nilizaliwa Nairobi, TV kulikuwa ya estate hapo Karioko. Tuliwatch kipindi kama The 6 Million Dollar Man, Let Moi Bandit Later. Sasa nyinyi mnasema ninyi watu wa kijiji? Ati watu wa kijiji nini mnasema hapo? Anaitwa Mose. Ajaba. Hey, okay. Shadrack Kasiba. Mimi kama mara ya kwanza kuvaa kiatu nilikuwa class 7, kupanda gari nilipanda nikiwa na miaka 10, halafu kwenda mjini ilikuwa 2014. Kama ni sikusalimia kinyozi wangu bana, Gotea Evans na Xavier wakiwa Olepito Teso bana. Mimi nilianza kuvaa trouser nilipojoin form 1 Porojo nikiwa hapa Spring Valley na kupata vizuri sana. Zablon Esikuri. Kanyingi Alex naye anasema hivi, nilivaa longi na viatu mara ya kwanza nikienda high school. Bwana Kamau, kuvaa trouser na viatu wakati huo ilikuwa high class in the village. Nasikiza nikiwa Ololunga Narok, cheza Different Colors by Lucky Dube. Hey, okay. Haya, kupitia SMS kama mimi nagotea Japan wa Victor Kinyozi pale Manyata na Jobo Blue Line Kinyozi pale Seme, Alex Chibu kutoka Kisumu. Haya, kama unakujenga kisiasa na ukiingia usisahau kama yule rafiki yako gavana Sospeter Ojaamong. Kama utosha 2022 ni Morgan Kasio Kausia kutoka Mwingi Tseikuru, Porojo Babalao. Haya, asante sana. Kuna huyu jamaa anasema anaitwa okay. Mimi nakotea Katea akiwa Emasasi, ni Jacobi kutoka Emulunya. Okay. Okay, hizi ni SMS. Wacha niangalie tweets mnasema namna gani ili tumalizie malizie, alafu baadaye ndivyo tutaweza kuingia katika mambo haya. Kama umekuwa juu sana mie na kupata pahali pa kuandika swala huwa ni ngumu, nitakuja unifunze. Matogo Vincent, huyu jamaa asemaje? Kupata pahali ya kuandika swala. Okay. Haya, mi kinyozi wangu ni Kennedy Bwire Njuguna wa soko la Modemi, ni bwana Mwalimu Matogo Vincent Budalang, huko ni Busia County. Haya, Edo Dominic Shamix, kama mimi ni fundi wangu wa kichwa anaitwa Viki na Opagala, wote wakiwa Changara Market. Ni Edo Shamix Dominic wa Changara Teso, Tom Ore. Haya, nadhani salamu eh. Kaleba Momanyi aka Suspect number 3. Ongata Rongai, kama kinyozi wangu anaitwa Wili ama Awilo Umoja Road, ameninyoa tangu 2014. Na hiyo sasa ni mwaka ngapi munaona? Fanyeni hesabu hiyo. Hizo ni tweets eh? Haya, at Radio Citizen FM. Kumbuka itimia hapo saa 4 kamili nitakusomea muktasari wa jarida, halafu tuzame katika porojo zingine. Swali la pesa usiku wa leo haraka haraka nikukumbushe ni hili. Ni nchi gani hapa ambayo haiko barani Afrika? Nchi gani hapa ambayo haiko barani Afrika? Yaani ni nchi ya wazungu kule majuu Ulaya. Ni Nigeria ama ni Uingereza? Nigeria ama ni Uingereza? Tuma jibu lako kwa 40095 40095, SMS ikiwa ni free. Hamna kitu ambacho unakatwa kwenye airtime yako. Hata ikiwa hauna credo bado unaweza kushiriki na utakuwa mshindi wa shilingi 5,000, mwingine 5, mwingine 5. Pesa hii unatumiwa usiku wa leo kabla ya saa 6. Haya, kama usoma vitu ambavyo ulikuwa umeahidi. Sasa hapa iko maneno bwana. Mimi Kamau, mara yangu ya kwanza kupika kutumia gesi nilizima kwa kupuliza Gongris Nicolo Henry Pascal. Kama Mukuru kwa Njenga Nairobi, niko ndani ndani hadi tamati. James Isaboke, nikiwa Kitale, mara yangu ya kwanza kuvaa viatu nilikuwa class 7, Talitia Primary Bungoma County. Time nilipewa uhead boy na nilishinikizwa na walimu na wazazi wakanunua. Ati Tobias Wabwile Okumu inunuliwa na jamii ya shule bwana. Hey! Mara yangu ya kwanza Kamau kulala kwa godoro nilikuwa na miaka 10. Nililala hadi nikasahau kwenda shule juu niliamka saa 3 kama watu wako first break. Kama wajana watoto wa kisasa wajaona live wanapona raha tu kiwa watoi. Haya, Shadrack Ekasiba, asante sana. Hizo ni tweets. Thank you very much. Jamaa alikalia stairs za gari akidhani hapo sasa niko kwenyewe. Okay. Kupata hii sikiza tune ambayo inaitwa Presa. Presa katika simu yako. Bonyeza star 811 star 272 hash. Star 811 star 272 hash. Nalo swali la pesa usiku wa leo, na natumai kwamba nitaweza kutumia mshindi wetu wa kwanza. Wale ambao mnahusika, natumai mnanisikiza. Mshindi wetu wa kwanza niweze kumtangaza. Ni nchi gani hapa ambayo haiko barani Afrika? Yaani ni nchi ya wazungu, iko kwa wazungu majuu kule Ulaya. Ni Nigeria ama ni Uingereza? Nigeria ama ni Uingereza? Tuma jibu lako kwa 40095 40095 40095, na ni free, hakuna kitu ambacho unakatwa kwenye airtime yako. Utakuwa mshindi wa shilingi 5,000, mwingine 5, mwingine 5. Pesa hii unatumiwa katika awamu hii, na baadaye kidogo tu utaweza kuangalia mshindi wetu wa kwanza draw ikishafanywa. Haya, angalia ma SMS hapa, jamaa wanasema namna gani? Okay. Kupita 22106. Kama mimi niko ndani ya Porojo Eldoret, hawa ya mimi naitwa Nicholas Kevundende. Mimi nilipokanyanga mara ya kwanza kwa nyumba ya tiles, fadhali niseme ukweli, nikienda kwa shangazi yangu timu Mafisi National Chairman Gotea wife Emily Mutoi Bravo, Mam Jeni na mama mkwe Beatrice Awinja, niko Kiambio Isri. Anderson Adaka Mwema. Kijaba Sogo, niko locked. Siku ya kwanza kuingia shule ya nasari nilijikojolea sana juu sikuwa na jua ratrin ilikuwa wapi. JK Rono Kirubato, mambo hayo nani amekuuliza? Lakini ikifika saa 5 kuna tuporojo twingine huwa tunachipuka hapa. Why? Lazima uelewe hawa watu vizuri ndivyo uweze kuunderstand hii word. Kasim Isaac Kamiruka, mimi kama mara yangu ya kwanza kuvaa viatu nilikuwa class 7, time nilikuwa number 1, nikanunuliwa safari boot kama present. Oh. Mwalimu Douglas Koech, viatu ilikuwa ya Christmas na kwenda safari. Ulivaa mwaka gani wa kwanza? Hilo ndio swali bwana. Mara ya kwanza kwenda shule nikakosa kurudi nyumbani. Ati nilikosa kwenda nyumbani kurudi. Alipotea. Aguao Joel. Kama hai, kama kusema ukweli, mara ya kwanza kulala nyumba ya ghorofa tena juu ilikuwa na umri wa miaka ngapi? Na niliogopa sana eti itaangusha sisi. Nimekushika nikiwa Kisii. Amos Onunda. Anunda Onunda eh. Haya wala. Kuna mwingine hapa anasema anaitwa nani? Kama mara ya kwanza kunyolewa na kinyozi wa stima, nilikuwa naenda form 1, nilikuwa nataka nirudi jijini nikawaonyeshe, lakini haingewezekana cause nilikuwa naenda boarding school. Salimia mashabiki Miss Pamutizo. Sasa ukirudi nywele ilikuwa ishamea mwana. Pole sana Miss Pa, no problem. Kama siku ya kwanza, siku ya ubatizo wangu ndio ilikuwa siku ya kwanza kuoshwa kwa maji mengi. Saa hii huku Bahrain naogelea kama samaki. Nancy Ihaji wa Bahrain. Acha kutuenjoy wewe. Unaona kama sisi hatutakuja huko siku moja, tutakuja tu. Kama mimi mara ya kwanza kuendesha baiskeli nilikuwa na miaka 4, nilifurahi sana. Hata watoto wenzangu hawakuwa wanapumua nikiwapea story. Lilian Zakayo, thank you very much. Hey, Dano Sinya, mi mara yangu ya kwanza kabisa Kamau kuingia recording studio pale Baptist Studio Thika Road nilikuwa ni 27, ilikuwa ni maajabu sana. Niliangalia kila kitu. Dano Sinya akiwa Washington DC Kibra. Hey. Haya, kuna mwingine hapa anasema Paul Njuguna huko Thika, mko wapi? Haya, mengine ananiambia hapo kama mimi naitwa Labo, mimi nilivaa viatu, mshipi na suruali ya ndani mara ya kwanza 2004 nikienda form 1 Jabusi High School. Mubibi yangu asisikie hii maneno, ongea hiyo kitu pole pole Kamau. Yes, akusikia. Unataka aje sasa?